Yes, goalkeeper wa Simba Sports Club Jibril Tanje Kasari amepata maumivu hapo jana katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Ameumia vibaya sana, kama unavyoona hapo kwenye picha, mguu wake ameumia, amevunjika mguu kama ilivyokuwa kwa Musa Pinpin Camara. Rafu mbaya alichezewa sana goalkeeper Jibril Tanje Kasari, goalkeeper namba 1 wa Simba Sports Club, goalkeeper ambaye anatumainiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, goalkeeper ambaye ndiye amerithi mikoba ya Musa Pinpin Camara, lakini naye siku ya jana amepata majeraha ambayo yanaonekana kama yatamuweka nje kwa muda mrefu. Ikumbukwe kwamba chanzo cha Musa Pinpin Camara kuondoka Simba ilikuwa ni majeraha ambayo alipata yakamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo alivyorudi, pengine Simba waliona kama hawezi tena kutumika kwa sababu yale majeraha yake yalionekana ni ya muda mrefu, na ikumbukwe kwamba alikuwa bado hajapona. Kwa hiyo Simba Sports Club wakawa wamempa mkono wa kwaheri, wakaona hawawezi kuendelea naye. Sasa kwa Jibril Tanje Kasari naye imekuwa hivyo hivyo. Simba Sports Club wanakuwa ni kama hawana bahati na magolikipa. Simba Sports Club wanakuwa ni kama wana nuksi, wana mkosi, wana gundu na magolikipa. Magolikipa wazuri wanawapata, lakini wanaishia kupata majeraha. Mfano mzuri ni Musa Pinpin Camara, golikipa ambaye alikuwa bora sana kipindi chake akiwepo Simba Sports Club. Lakini baada ya kuumia akaja Jibril Tanje Kasari, raia wa Nigeria huyu, ambaye naye jana akapata majeraha, na kwa taarifa ambazo tumepata ni kwamba atakaa nje kwa muda wa miezi 7. Miezi 7 ndio itatumika kwa Jibril Tanje Kasari kukaa nje. Hii ni mkosi ambao wako nao Simba Sports Club. Lakini kabla tujaenda mbali, kabla sijakufahamisha nini kimetokea, kabla sijakufahamisha update zote, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umegonga kile kialama cha kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Ukifanya hivyo tutaweza kwenda sambamba. Kwa hiyo taarifa ambayo imetufikia ni kwamba goalkeeper wa Simba Sports Club Jibril Tanje Kasari atakuwa nje kwa takriban miezi 7 kwa majeraha ambayo amepata jana wakati wa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar kule mkoani Bukoba, kule Bukoba mkoani Kagera. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa. Sasa baada ya taarifa hiyo kutolewa jana na daktari mkuu wa klabu ya Simba, maneno yamekuwa ni mengi, kumeibuka mjadala mkubwa, maswali ni mengi kwa mashabiki wa Simba, lakini pia hata viongozi wao pia wanawaza kama Aberia ambaye ni ndiye mlinda mlango namba 2 wa Simba ataweza kuisaidia klabu hiyo kupata matokeo mazuri, kwa maana klabu goalkeeper ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Kwa hiyo ikitokea goalkeeper ambaye anatumainiwa akapata majeraha, huwa kidogo inaleta stress, inawazisha, inauma, kichwa kinauma kwamba nani ataweza kufiti. Na ikumbukwe tu kwamba dirisha la usajili tayari limefungwa na Musa Pinpin Camara walishampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo tunasubiri kuona kama Simba watavumilia mpaka huo mwezi ambao, hiyo miezi ambayo wamepewa, au itakuwaje, kwa maana hawana namna nyingine, it's either wavumilie wamtumie Aberi kama mlinda mlango namba 1 wa Simba Sports Club. Hakuna namna nyingine, kwa sababu kama kungekuwa na namna basi wangefanya pesa wakamchukua goalkeeper, lakini no way out. Wazungu wanasema no way, no way. Kwa hiyo Aberi ni kama hii ndio nafasi yake ya kipekee ambayo wameipata baada ya mlinda mlango namba 1 kupata majeruhi ambayo yatamweka nje takriban miezi 7. Kwa hiyo Abel anapata nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba akiwa kama mlinda mlango ambaye hana mpinzani katika nafasi hiyo, kwa sababu mpinzani wake alikuwa ni Musa Tanje Kasari ambaye ndiye alikuwa goalkeeper namba 1, lakini baada ya kuumia Abeli ndo anaingia kuwa goalkeeper namba 1 wa klabu ya Simba.
Sasa swali langu kwako ni kwamba wewe unamwamini kwanza huyu nani huyu mlinda mlango ambaye ndo kabaki? Unamwamini Abel? Unamwamini Abel? Unamkubali? Unakubali kwamba anaweza kuisaidia Simba kupata matokeo mazuri? Kama unakubali au unakataa, tuwekee maoni yako hapo kwenye sehemu ya maoni, halafu na sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Mimi sina la ziada, ila kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.